Awene yakhavere amakhuwa tofauti.
Mpaka stima irandule pila zingo. Stima sikhwira omwana oyo, inyanyira omwana oyo bwana. Ai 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 ai. Orundiro runyasinja bwana.
Majina yangu ni Ombaka Joel James, mkazi wa Makunga. Nimepokea kwamba mtoto amepigwa na stima mwendo wa saa 12:30 na alikuwa anaelekea shuleni akiwa na wenzake. So hii mambo venye imefanyika, nikafika kwa ground nikaona kweli mtoto amepigwa na stima na amegwamilia hapo. So kulingana na hii familia, naomba Kenya Power ichukulie hii jukumu, maanake hatuna uwezo wa shughuli kama hii sisi kama familia. So tafadhali msituache nyuma. Na hayo. Mtoto ni miaka 9, anasoma Maraba Primary, ako grade 2 na mtoto mvulana Clifford Amboka. Hii stima ilianguka jana, kulikuwa na mvua mingi na ni vitu, alafu Kenya Power wakapigiwa simu hiyo jana wakuje waone stima imeanguka. Hawakuchukua responsibility ya kuja kuamsha hiyo waya, na kwa bahati mbaya asubuhi ilipofika watoto kwenda shule, ndio huyu mtoto akavutwa na hiyo stima. So mi lengo langu tu ni kwamba Kenya Power ichukue hii responsibility ya kubeba ya hii shughuli hadi tamati.
Jina naitwa Rachel Masaha, mimi ni nyanya wa mtoto. Naomba Kenya Power waweze kusaidia kwa hii msiba. Mtoto alikuwa mtoto kijana.
Alikuwa mtoto mchangamufu, mtoto wa furaha, mtu wa bidii.
Alikuwa.
Kwa majina mimi ni Manya Kennedy. Mimi ni jirani ya huyu mtoto ambaye ameaga. Utapata kwamba 3/4 of the time huwa anashinda nyumbani. So hatujafurahia sana kwa yale matokeo ambayo yametokea leo asubuhi. It was unfortunate kwamba hii stima ilianguka jana na Kenya Power inafaa ifanye response ya haraka haraka in such a way that immediately such an incident ikihappen, na hii ni public place ambayo watu wengi wanapita, especially wanafunzi wa shule kama hawa, inafaa response ya haraka kukuja kudisconnect ndio at least tuzuie maafa kama haya. I think this is the second or the third incident. Juzi tumekuwa hapa hivi, jirani wetu pia alipoteza mtoto na ilikuwa na incident kama hii ya stima hii. So Kenya Power, please act very fast in such an incident so that we can save. Na ni Mungu tu pekee ndiye amepitia, kwa sababu kama wale watoto wangeshikana, wangejaribu kusave mwingine, ingepatikana kama tumepoteza watoto wengi. But truth be told is that hii stima in the first place, hii stima haitusaidii. Haitusaidii ama nadanganya? Hii stima haitusaidii kwa sababu tangu iende huko 2017 hakuna kitu ambayo imetusaidia. It was installed in 2017 with the mheshimiwa and up to date today there is nothing that we are benefiting. Tunaona tu stima, poles zinaenda huko, But wakazi wa hapa hatu benefit from the same. The only benefit yenye tuko ni maafa ambayo tunapata haya. And if at all it can be our plea, sisi kama wakazi wa hapa tunasema kwamba hii stima tafadhali ingeondolewa, kwa sababu badala ya kutuletea maneno mazuri inatuletea maafa. Wakazi wa hapa hivi, transformer since it was installed, tunasikia tu kuna moto hapo hivyo. Why is it that we tunakaa kwa giza, lakini the only thing tuko nayo ni maafa? So please Kenya Power, is a high time. If you don't act, sisi wenyewe tutachukua power saw tukata hizi stima zianguke chini, because it is not benefiting us, it is only bringing us a maneno mabaya. Hapa hatuna stima, lakini tunasikia tu kwamba hizi waya ziko na stima. Lakini sasa najiuliza kama iko na stima, mbona ile last mile ambayo ilikuwa hapa juzi, why should they install stima kwa watu wengine? There is nothing we are benefiting from this. So please the government, if at all hamwezi tusaidia kuleta hii kutusaidia na stima hapa kwa hizi maboma zetu, mkuje mng'oe hizi vitu badala ya kuleta maafa, tujue kwamba stima haiko na haiko, tubaki tu kwa giza kabisa.
Lawama yangu nalaumu watu wa Kenya Power sababu hii waya kuanguka, mimi nilipita hapa jana ilikuwa imeanguka, na simu watu walipiga simu kwa wingi. Kama watu wa Kenya Power wanajua kweli hii kitu ni hatari, mbona hawakuchukua nini, wangechukua nani haraka wakuja wafanye nini, warekebishe hii mti. Sababu ukiangalia watu wa Kenya Power kama polisi ukiwapigia simu waambie pombe iko hapa, wanakuja haraka, lakini ukiwaambia ati majambazi wameingia, hawezi kuja. Wana sasa saa hii ndio wanakuja saa hii saa 3. Mti ilianguka jana kitu kama saa 10. Kufikia saa hii wamesikia mtu amekufa, wanakuja polepole, alafu wanauliza maswali ni kama ya kliniki, ati huyu mtoto sijui nini. Mimi ningekuwa na uwezo tungekata hii miti itoke, alafu tujue tu stima hatuna. Lakini hii mimi kuona stima ni mara ya pili nikiona. Stima iliua mtu hapo Bumangale, alafu ukienda hapa Maraba iliua mtoto. Yaani ikiua saa hii wanakuja kesho yake. Leo tumekuwa na bahati wakakuja saa 3. Na ninaomba kuanzia saa hii watu wa Maraba tuamuke. Hii miti ikianguka watu wa Kenya Power watafanya nini? Watachukua sheria yao. Naomba tu hivyo, mkipenda stima ing'olewe. Sababu hatuna faida. Faida ni kuua watoto kama hawa. Uchungu imeniuma. We ukae na mtoto, usumbukae na mtoto afike kama huyu, alafu usikie ameanguka nani, stima imeua. Na stima huna stima kwa nyumba, hiyo ni uchungu. Hiyo imeniuma kabisa.
Kwa majina naitwa Pamela Maikuva. Mimi ni mkazi wa hapa, tena mimi ni jirani hapa tu karibu. Kwa kweli ni uchungu. Jana jioni after mvua kunyesha, nilikuja hapa niliona maajabu. Miti ya stima imeanguka na maji inapita juu. Nimefanya kazi nzito sana kuguide watoto wa shule wasikanyage kwa maji. Nikafikiria hatua itachukuliwa haraka. Simu zimepigwa tangu jana. Nikifikiria hatua itachukuliwa haraka. Hakuna hatua ilichukuliwa mpaka saizi asubuhi. Nilikuwa tu hapa kwangu ni karibu na njia. Nimesikia watoto wakipiga nduru, kukuja mbio nakuta mtoto ashajihang kwa waya ya stima. Kwa kweli kuanzia saa 12 wamepiga simu, wamepiga simu hadi saa 3. Tuna uchungu sana, watoto wetu wanaisha kwa ajili ya stima. Watu wa Kenya Power, hata mimi kwangu ni giza. Ukikuja unaweza nishika usiku nikitoka nje, lakini nasikia tu kuna stima kwa barabara inapita. Sasa hii ndio faida yenye tunapata kuwa watoto wetu. Sioni kama hiyo itatusaidia. Watu wa Kenya Power, kama hamtaki kutupea stima, toeni hizi waya ya stima, tubaki na usalama. Tuko na wasiwasi. Tuko na watoto wa nursery, tuko watoto wa grade 7, tuko na watoto wa grade 3. Ona vile maafa imeanza kutokelezea. Hakika ni uchungu, mtukumbuke. Mtukumbuke.
Stima pana kuja inapotea mpaka kesho yake. Hii mtoto ange yaka kama polisi wangefika mapema, hata Kenya Power angefika mapema. Cha maana ni kwamba the more they provoke people, people are getting impatient. Raia ni wazuri, lakini itakuwa siku na siku inakuja, kwa sababu stima imeelekewa kila pahali. Si jambo ya kwanza hapa, itatokea pahali pengine tena, itatokea kwingine. Kunyamaza kwa watu imaanisha wako na furaha, wananyamaza tu. That take that time. Kenya Power, they should put box kazi kulingana na vile wamepatiwa masharti ya.
Mimi kwa jina ni Canon Alex Makalama Luta, mimi ndio babu wa mtoto. Mtoto alikuja huku kusoma kwa ujombani wake. Sasa nimepata ripoti asubuhi ati stima imepika mtoto mjukuu wangu.
So tukakimbia kuja na hatutaki huu mwili uende kwa hospitali ambayo iko private, lazima uwepelekwe kwa government hospital, na advocate wangu afanye kazi pamoja na DCI wa Kakamega wafanye kazi, tuone inaendelea namna gani. Response yao nimeona ni ya polepole, sababu mimi nimetoka huko Imanga, nimefika hapa kabla hawajaingia. Sasa hiyo itakuwa mbio gani? Na mimi nakuja kwa miguu, hawa na magari zao. So they are very arrogant in their work.
Kwa majina naitwa James Rapando, nikiwa Assistant Chief Makunga Sublocation, Acting Chief Makunga Location. Kuna mkasa ambao umetokea kwa area yangu ambapo mvua ilinyesha jana na upepo ikavunja pole za stima, na kufikia asubuhi ya leo mtoto alikuwa anaenda shule na bahati mbaya hiyo waya ikamvuta na ikamuua. Nilifahamisha watu wa Kenya Power wakuje wazime moto ili maiti iweze kuondolewa. Watu wa Kenya Power wamekuja, tuko na maafisa wa polisi hapa na wanashughulikia mwili chukuliwe. Na nataka kuomba watu wa Kenya Power, posti mingi zenye ziko humu ndani ndani zimeoza, ni mzee, tunaomba zifanyiwe marekebisho, sababu kuna zingine zimevunjika na hazijarekebishwa, kuweka zingine mpya ili tuweze kuzuia majanga kama haya. Hiki si kisa cha kwanza, hiki ni kisa cha pili karibu tu na hapa mahali tulipo. Kuna wakati pia mtoto aliweza kuuawa na stima, tena hiki ni kisa cha pili. Response ya emergency team ya Kenya Power is very poor, sababu tulianza kuwaitanisha mapema jana jioni, hawakuwa wanashika simu mpaka leo asubuhi ndio nimepigia Kakamega emergency team, ndio wakapigia wa Mumias, ndio wakarespond, ambalo ni jambo halijatufurahisha sisi kama viongozi na pia wananchi wa eneo hili.
Mi naitwa Mheshimiwa Niva Oluchiri, ni mkazi wa hapa Maraba sublocation. Leo imekuwa siku ya huzuni sana, tumepoteza mtoto wa grade 2 wa hapa Maraba Primary kwa sababu ya kuguza waya ya stima ambayo ilikuwa live. Hizi waya za stima zilianguka wakati mvua ya jana ilianguka, na residents wa hapa walijaribu ku reach out to Kenya Power, lakini Kenya Power hawakuwa wana respond. Up to even this morning bado walikuwa wanapigiwa, hakuna mtu alikuwa na respond kwa kuja kushughulikia kwamba kuna live wires na kuna mti imeanguka kwa shamba. Na hii kitu ya Kenya Power ku take time kurespond imeleta shida sana. This is not the first time. Kuna watu hapa wanajua mambo ya stima, miti zimekuwa zikianguka, inabidi hawa watu wakeshe hapo ili kuokoa maisha ya watu. Lakini jana walipopigia Kenya Power walikuwa wamesema kwamba hii haina maafa, na ndio hiyo tayari ishaleta maafa, so tunashindwa what is happening, na sijui what to do kwa sababu Kenya Power hata kuwapata tu wakuje warekebishe miti ambayo tunaona iko weak inakuwa ngumu sana, na hizi iwe sasa leo I hope hii kisanga watajifunza nayo, kwa sababu saizi we are in mourning. It is sad. Kenya Power has let us down. We don't know what to do. We are just hata tujui tuseme nini kama watu wa hii area ya Maraba. Hii sasa ni kama mara ya tatu in fact. The other one ni venye huyo hakukufa, but sasa hii naye imeenda na imekuwa sasa tumepoteza watu wawili. It's sad, very sad. Kenya Power need to wake up. If they don't want to work waseme, lakini tuna expect kwamba wafanye kazi yao vile inavyostahili, na wakipigiwa simu washike simu. Hata wale ambao tumepewa our regional coordinators ama regional wale wanafanya kwa hii area hawashiki simu. Kenya Power hawashiki simu, hawashiki simu kabisa. Hawa wananchi wamepiga simu tangu yesterday usiku yote, even now huyu mtoto alifariki saa 12 za asubuhi, saa hizi ni saa 3 ndio wanafika. It's very sad. Otherwise tunasema pole kwa familia. Huyo mama bado ni mdogo, mama ya mtoto huyu bado ni mdogo. Ndiye alikuwa ameanza tu maisha, amelea huyu mtoto kwa shida, kwa tabu. So imekuwa pia tuombee hiyo familia. Poleni sana. Hatuwezi ongelea mambo ya matanga Wacha familia iende ikae, itatujulisha vile watakuwa wamejipanga. Sisi kama viongozi tutakuja in kuona how it will go na kujaribu kwenda mahali ambapo wanaweza pata usaidizi.